Wandugu wapenzi, tunaongea kwanza kitu juu ya roho mubaya. Roho mubaya inakuwaka juu ya nini? Roho mubaya ni ile mwenzako anapata, we unasikia mubaya gisi mwenzako anapata, ile ni roho mubaya, ile sio mzuri. Kitu ingine ni nini? Roho mubaya ni ile we unataka tu wewe ndo upate, benzako wako wanakulomba. Ah, sio mzuri. Kama wewe unapata, inabidi wenzako nao unakuwa unawaombea na yebo wapate juu mkuwe bengi, mko mnasaidia wale wenye bayapata. Kitu roho mbaya tena ni nini? Kudanganyishiana bongo. Unakutana mtu akusema kitu, wewe unamdanganyishia bongo, ile ndo ni motema mabe, roho mbaya. Kusemea mtu bongo. Hata Biblia inasema usimusemei jirani wako uongo, usishuhudie uongo. Sasa wewe wakati unasema uongo unadanganyishia mwenzako anapata probleme, ile ni roho mubaya. Roho mubaya tena kwa vitu vingi. Mwenzako anapata, unataka umuue, ile ni roho mubaya, sio mzuri. Ndio maana Kaini, tunaenda kibibilia, Kaini akujuaka ni nini? Ingikuwa aliyuaka kama gisi Abeli anapata ndio yeye alipataka, angi muwaka Abeli. Na piko vitu mu maisha vinakuwaka hivi. Piko vitu wenye weye hautafikiriaka. Weye wala mie, piko vitu wenye hatutafikiriaka. Ndaza nikaona mtu iko na gari ya bien ya 30 millions. Niko nawaza tu, oh, na mimi niko na ile gari, na mimi niko na ile gari. Mimi nasahau wenye niko navyo. Uko nasikia roho mbaya gisi na kutumaka jo shetani huyu. Sasa sio watu wote walikuwa destiné watembelee gari ya 30 millions. Kuna sasa mtu anaweza nikakufa, sitatembelea gari ya 30 millions. Ndio maana kama uko na kitu, unakuwa unaambia tu Dieu merci parce que hiki kenye ulinipatia kinanitosha. Roho mubaya mu maisha ni ya mubaya, ni ya mubaya, ni ya mubaya sana. Wewe unakutana mtu iko nacho, wewe uko naomba ule mtu aanguke, kuna sasa ule mtu ndiye kusaidia kesho. Na mu maisha kitu kimoja, usizarawaki mtu, jua huyu ye Mungu anakuwa na maconfusion. Anafanyaka unatoka Bwiza unaenda Kiriri, na ule wa Kiriri anarudia Bwiza. Vyote vinakuwaka muvi. Ndio maana mu maisha hapana kuambia mtu mubaya, hapana kushika mtu mubaya, hapana. Kila mtu mheshimu. Kila mtu mheshimu. Msizanie sema mimi nasema hivi sasa, oh huyu ni fu, hapana. Roho mubaya il faut itoke. Kwa masomo walikuwa tufundisha cours moya ya géographie. Banatuambia oh tunakuwa na mazinc na macoltan, mais bali sababu kutuambia kitu kimoya, tuko na richesse ya roho mubaya mu Afrique. Kama mwenzako anapata, muombe useme bana Mungu asante gisi huyu anapata na mimi kesho iko nakuya juu tusaidie wale wenye bayapata. Ndio hivyo, roho mbaya sio mzuri. Wala uko na mtu, unaweka mtu afu finalement mwisho unakia kamata mtu na mumaltraiter, unamkamata mubaya, jua huyu kesho kuna saa ule mtu atakusaidia. Ndio maana ndugu zangu, comme conseil mimi nawapa. Mkamatake watu mzuri, mko mnachunga watu bien, mnaongea na watu bien, mkuwe bien. Juu maisha tuko tunapita ni ya Mungu. Mimi sijui kesho na wewe hujui kesho. Kuna saa kesho mimi ndo ndakusaidia, mimi ulinikamata mubaya. Wala kuna saa kesho mimi ndo wewe ndo utanisaidia mimi, afu mimi nikikukamata mubaya sindasikia haya. Njoo hivyo. Ndugu zangu, nasema tena asante. Nashukuru sana. Tuko tunaongelea juu ya motema mabe, roho mubaya ni nini? Na roho mubaya ndio inaua monde. Roho mubaya ndio inaua Afrique. Roho mubaya ndio inaua Amerike. Roho mubaya ndio inaua Europe. Motema mabe te soki moninga azwi betela ye maboko turu na yo pe ekoya. Yeah, cut this one, no problem. Just I'm done, man. Okay.